Wenye ulemavu pamoja na wazee. Lakini pia tuko hapa mbele yako kwa ajili ya wenzetu shirika la HelpAge ambalo wanasaidia watu wenye makundi maalum, watu wenye mahitaji maalum, ni pamoja na mchango wao mkubwa ambao wameutoa kuvipatia vikundi hivi vya watu wenye ulemavu na wazee mikopo ambayo isiyokuwa na riba.
Wananuna, hawataki hela. Ndugu wanufaikaji, hili swala ambalo tulikuwa tunaifanya leo hili la ukabidhi hizi fedha 1,588,858. Hizi ni fedha kwa kila kikundi ambazo zinatakiwa mzipate kwa ajili ya kufanyia shughuli ambayo imewafanya mkae kwenye vikundi. Na nimefurahi kusikia kwamba mmepata mafunzo kwanza kabla hamjaingia kupata hizo fedha. Zipo taarifa ambazo mimi mkuu wa wilaya nazipata mara kwa mara. Hizi fedha tukishazigawa, watu wanaanza kukaa kule wanasema hizi ni za kwetu, wanaamua kugawana. Wewe kanunue mboga hii hapa leo, wewe kanunue hii, kanunue hii. Sitaki nisikie hizi fedha mmeenda kuzigawanya. Ugawanaji wenu mtakaoufanya ni kuzipeleka kwenye kikundi, mnafanya kile mlichokusudia, yale mapato mnayopata sasa ya ziada ndio mnaendelea kuboresha maisha yenu. Tumeshaelewana? Na kazi hii ni kazi ya serikali. Lakini serikali kwa sababu ina mambo mengi kweli ya kuyafanya. Yaani ukifikiria kwa mfano hapo Kasulu, ukikaa hapo nafikiri ndio Tanzania peke yake. Tanzania iko mpaka kule Kyela nilikozaliwa mimi, Kyela huko. Mpaka sijui wapi huko. Mpaka Bukoba huko. Unakwenda mpaka Mtwara huko. Lakini Mheshimiwa Rais huyo huyo ndo anatakiwa afanye vitu vyote hivi. Hizi kazi ambazo wanawapa, kwa maana amini wamewapa elimu, alafu wamewapa na fedha, zifanyike kazi vizuri ili hizo fedha ziweze kurejeshwa na watu wengine waweze kuzipata. Sasa mimi nitakasirika kweli na nitawatafuta. Mimi bahati mbaya sana huwa nafuatilia sana. Mimi ni mwanajeshi jamani. Tumefundishwa hivyo. Huwa sinaga kupinda pinda. Wewe ukikosea nasema umekosea. Wewe ukifanya vizuri umefanya vizuri. Ndivyo tulivyofundishwa. Kwa hiyo sina mimi kupinda pinda. Mkikosea na hizi fedha, na leo bahati nzuri leo tarehe ngapi? Tarehe 18. Naambia bwana, hivi vikundi vile ambavyo nilikuwa nawapa cheki kwa ajili ya kujikwamua katika maisha yao, wakae pamoja, waongeze tija kwenye kikundi chao, wapate mtaji wa kutosha, wamegawana. Hiyo kwa kweli mimi sitakuwa na huruma, nitawafuata. Nitawafuata na nitasema, nitawakumbusha nilisemaje siku hiyo ya tarehe 18 mlikaa kwenye ukumbi wa mkutano wa mkuu wa wilaya. Na nyinyi ni mashahidi na Mungu wangu anashuhudia hiki ninachoongea. Sawa sawa. Wanasema kilichofungwa duniani na mbinguni.
Siku ya leo ni siku ambayo tumealika vikundi katika wilaya ya Kasulu, takriban vikundi 10 ambavyo tulivipatia mafunzo ya kuendeleza shughuli za ujasiriamali mnamo tarehe 24 na tarehe 25. Vikundi hivi vilipewa mafunzo kwa kushirikiana na HelpAge pamoja na serikali ya wilaya ya Kasulu kwa lengo kuu tu la kuvisapoti kiasi cha shilingi 1,588,858, ambazo pesa hizi tumezitoa kwa hivi vikundi kama mikopo na watazirejesha ndani ya mwaka mmoja ili tuweze kufikia vikundi vingine ambavyo ni vya watu wenye mahitaji maalum kama wenyewe jinsi walivyo. Tuliamua kufanya kwamba hii pesa iwe ni ya mkopo kwa sababu vikundi vingi vimekuwa na tendency ya kupewa pesa na vinatumia kwa matumizi yao wenyewe. Kwa hiyo ikabidi pesa hii tufanye iwe ya mkopo ili tuweze kufikia vikundi vingine ndani ya wilaya ya Kasulu. Mikopo hii ambayo tumetoa kwa hivi vikundi sio ya riba, ni mikopo ambayo wanarudisha kama pesa ilivyo. Watarudisha kama pesa ilivyo ndani ya mwaka mmoja, haina riba yoyote.
Mipango yetu ni kufanya biashara ndogo ndogo ili tuweze kujikwamua, tuweze kutoka kwenye umaskini, tuwe wafanyabiashara wakubwa.
Tuwe wenye kusaidia hata wengine ambao wana hali ndogo kupitia msaada huu, kupitia hii hela ya HelpAge. Maisha yalikuwa duni, lakini baada ya HelpAge kutuona tayari sasa hivi tunavaa vizuri, tunakula vizuri. HelpAge ni shirika linalotujali sana.
Wakati hatujapata mkopo ilikuwa tunahangaika ili tupate chochote chakula. Sasa kwa kuwa tumepata mkopo huu, tutaendeleza uwe na mafanikio mazuri, turudishe wakati unaotakiwa. Ndiyo hivyo.
Asante. Kwa majina naitwa Alifu Biara Rushemeza, ni afisa miradi wa shirika la Endeleza Wazee Kigoma. Kwa kushirikiana na HelpAge tumepata ufadhili huu ambao utavisaidia vikundi vya watu wenye mahitaji maalum katika jamii yetu. Moja ya mbinu tutakayotumia katika kuhakikisha kwamba usimamizi wa fedha hizo unakuwa salama, tutakuwa tunavitembelea vikundi hivi kwa sababu tunaishi navyo kwenye jamii zetu hizi, tutakuwa tunavitembelea na kuona maendeleo yake yakoje. Lakini pia kubwa zaidi tutahakikisha tunakuwa na mafunzo nao ya namna ya kurejesha hizi fedha kadri ya upatikanaji wa faida wanayoipata kutokana na mzunguko wao, kwa sababu fedha hizi kama zilivyotolewa na mfadhili huyu hazina riba. Kwa hiyo hicho ndo ninachoweza kukwambia kwamba tutahakikisha tunakisimamia kwa karibu zaidi, tutakuwa tukiwasiliana nao kujua maendeleo yao, changamoto zao. Kama alivyozungumza mwezeshaji na mfadhili wa fedha hizi, kila halmashauri kwa halmashauri zote 8 wamelenga vikundi vitano vitano kutoka kila katika halmashauri, jumla vikundi 40 kutoka kwa halmashauri zote za mkoa wa Kigoma. Yeah.
Kuna sehemu ambapo mtaandika majina ya wanakikundi. Sawa? Kuna kikundi kina zaidi ya watu 20. Tunaipeleka kwa afisa maendeleo wa jamii. Bila yeye atajaza, akimaliza atapeleka kwa mkurugenzi.
Mimi kwa jina nilopewa na baba yangu na mama yangu naitwa Flora Mtegoa. Jina maarufu naitwa Mama Kanumba. Tafadhali endelea kufuatilia Wajina TV Online. Mimi kwa jina nilopewa na baba yangu na mama yangu naitwa Flora Mtegoa. Jina maarufu naitwa Mama Kanumba. Tafadhali endelea kufuatilia Wajina TV Online.